المتقون. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote inachukua fursa hii kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwani mafanikio ya hakika ya mwanadamu ya hapa duniani, makaburini na maisha ya milele kesho akhira yapo katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqina imama. Wapenzi watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hotuba ya Aljumaa iliyopita, na Aljumaa iliyopita tulimzungumza sahabiyun jalilun Ar-Rabi'u ibn Ziyad al-Harithi, sahaba wa kipekee mwenye sifa za kipekee kabisa, sahaba ambaye alimshika Mtume kisawasawa na mafunzo yake, hakuwa na hofu nyingine zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kwenye ukweli alikuwa akisema kweli, hakuwa na hofu, hakuwa mtu wa kupindisha pindisha, hata mtu awe anatisha kiasi gani, lakini alikuwa ananyosha maelezo. Na tulipoishia, alipata fursa katika majlisi ya Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu kutoa kidogo na yeye kalima, akaeleza alichoeleza, lakini baada ya mazungumzo kuisha, tulipoishia, baada ya yale mazungumzo kuisha, mpaka na yeye akasema maneno yake kumwambia Sayyidina Umar, ya amira almu'minina innaka wulita amra hadhihi al-umma ibtilaan. Ewe amiri almu'minina, umetawalishwa au umepewa madaraka ya umma huu, huu ni mtihani kwako. Ibtalaka Allahu bihi, Allah amekupa mtihani, amekujaribu. Kwa hiyo akipotea hata mbuzi mmoja katika mto wa Furati utaulizwa. Maneno haya anapewa amiri daula Sayyidina Umar. Sayyidina Umar aliangusha kilio kwa maneno haya kama tulivyoeleza, na warudisha kidogo ili twende sawa. Sayyidina Umar akatoa agizo baada ya kumaliza yule bwana mazungumzo yake, akamwambia Abu Musa al-Ash'ari, mfuatilie huyu bwana, mfuatilie. Akiwa haya aliyosema ni mkweli, basi huyu ana kheri nyingi sana na atakuwa msaada mkubwa katika majukumu haya tuliyopewa kwetu sisi. Mpe kazi ya kufanya huyu, alafu waktub li khabarahu, niandikie mimi habari zake, uniletee ripoti zake huyu. Abu Musa al-Ash'ari anapewa maagizo haya na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kwa sababu maneno aliyotoa Ar-Rabi'u ni makubwa sana. Baada ya mazungumzo haya tunaendelea, lam yamdi ala dhalika al-yawm ghayru qalilin hatta a'adda Abu Musa al-Ash'ari jayshan li fathi Manadhira. Haukupita muda mwingi sana katika siku ile, isipokuwa muda mchache tu, isipokuwa Abu Musa akaandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kufungua mji wa Manadhira. Na mji wa Manadhira uko katika ardhi ya Ahwaz, na Ahwaz ipo kusini magharibi mwa nchi ya Irani. Wakati huo alipewa amri hiyo binaan ala amri al-khalifa, Kwa kutekeleza amri ya kiongozi Saidina Umar kwamba Abu Musa anatakiwa aandae jeshi kwenda kuufungua mji wa Manadhira, wakafanya da'wa kule. Alipotekeleza jambo hili Abu Musa, wajaala fil jaishi Rabi' bin Ziyad wa akhahu al-Muhajira, akamjumuisha katika lile jeshi aliloandaa huyu bwana mkubwa Ar-Rabi' ibn Ziyad na kaka yake ambaye ni Muhajir, wakakusanywa katika jeshi lile, wakaenda katika mji wa Manadhira. Walipofika katika mji ule, hasara Abu Musa al-Ash'ari Manadhira, aliuzingira Abu Musa al-Ash'ari na jeshi lake ule mji wa Manadhira. Wa khadha ma'aliha ma'arika ta'inatan, na alipambana, alipigana pamoja na watu wake mapigano au vita vya kufa na kupona. Vita vilikuwa vikali mno. Qallama shahidat laha alhurubu nadhira, mara chache huonekano wa mapigano kama haya mfano wake. Yani vita ambavyo vilipiganwa siku hiyo ni mara chache sana kuonekanwa, sio vya kawaida. Abdurrahman Basha, doktori huyu, anaeleza fakad abada almushrikuna, kwa hakika walidhihirisha washirikina, min shiddati albasi wa quwwati shakina, kutokana na ubaya mkubwa na uvumilivu mkubwa, ma lam yakhtur ala bali, jambo ambalo halijapita katika fikra za mtu. Yani walifanya balaa washirikina siku hiyo, balaa kubwa, walionyesha ujasiri mkubwa. Wakathura alqatlu fi lmuslimin, wakawa wengi waliouawa katika Waislamu siku hiyo. Kathratan faqat kulla taqdiri, wingi ambao ulizidi vipimo vyote. Yani ukikadiria kwamba labda watu 100 haitoshi, watu 200 haitoshi, yani kila kadirio, kila kipimo unaona sio sawa kwa namna walivyokufa wengi Waislamu. Wakana almuslimuna yaumaidhin, na walikuwa Waislamu siku hiyo, yuqatiluna wa hum saimuna Ramadhana, wanapigana na hali ya kuwa wao ni wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wako katika saumu, njaa imewashika, kama unavyojua kiu ni jamaa yake njaa. Basi falamma raa almuhajiru, zama alipoona Muhajiru ambaye ni akhu Rabii, ndugu au kaka wa huyu bwana Arrabiu ibn Ziyad al-Harithi, anna alqatla qad kathura fi sufufi almuslimin, kwamba waliouawa wamekuwa wengi katika swafu za Waislamu, kwamba Waislamu wengi wameteketea. Alipoona jambo hili, azama ala an yushhida nafsahu, aliazimia kujitolea muhanga, aliazimia kujitoa kwa ajili ya kupambana na kufa na kupona, ibtighaan mardatillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zake anaona wengi wanakufa katika Waislamu, hali bado inawaelemea. Muhajir fatahannata watakafana, akajitia hanuti. Hanuti ni manukato fulani huwa yanawekwa kwa maiti ya mtu akishaandaliwa, ima atapakwa au itawekwa kwenye sanda. Kwa hivyo akajivisha sanda, kwa maana hizi ni lugha tu za kinaya na balagha, kana kwamba namna alivyoingia katika ile vita, yeye tayari ameshajivalisha sanda yake, ameshajitia manukato hayo ya hanut, yuko tayari kufa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha wa auswa akhahu, akampa usia ndugu yake ambaye ni Arrabiu ibn Ziyad al-Harithi kwamba mimi sasa najitoa muhanga, sidhani kama nitarudi nyumbani. Yalijiri mengi hapo. Bas famadha Rabiu ila Abi Musa al-Ash'ari wa qala, Rabii sasa Akaenda kwa Abu Musa al-Ash'ari na akasema, baada ya kuambiwa na ndugu yake alichoambiwa kwamba sasa mimi acha nijitoe muhanga. Rabia akaona sasa hii kesi nyingine, huyu jamaa akishaanzaga kwenda mbele harudi nyuma, ngoja nimtahadharishe kwanza Amiri Mu'minina, nimpe habari hizi, ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari, kamanda wa jeshi. Rabia akasema, innal muhajira, hakika muhajir, kad azmaa an yushriya nafsahu wa huwa saimun, ameazimia kujitoa muhanga na hali ya kuwa yeye amefunga. Walmuslimuna kad ijtamaa alaihim min wat'ati alharb, na Waislamu kwa hakika pamekusanyika kwao kutokana na ukali wa vita, wa shiddati sawmi, na ukali wa funga, ma auhana azaimahum, mambo ambayo yametia unyonge yale maazimio yao. Ukiangalia wamefunga, vita ni vikali, wengi wanaondoka, wengi wanapatwa na mapanga ya washirikina. Kwa hivyo hii hali ni ngumu, Amiri Mu'minina. Sasa na huyu ndugu yangu kaazimia yeye kujitosa hivyo hivyo. Wahum yabauna aliftara, na hali ya kuwa Waislamu hawataki kufungua. Sasa wewe Amiri Mu'minina, fafal ma tara, fanya unachoona kwamba ni sahihi. Huyu Rabi anamwambia Amiri Mu'minina ambaye ni kaid wa jeshi Abu Musa al-Ash'ari, hali ishakuwa tete, watu wanakufa ovyo, na muhajiri ndo huyo tena anataka kuchomoka aende katika swafu za maadui, akiingia kule harudi yule. Hebu fanya unaloona kuwa sahihi. Kamanda wa jeshi Abu Musa al-Ash'ari. Kumbuka Sayyidina Umar kamkabidhi huyu bwana Ar-Rabi'u ibn Ziyad Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari amchunguze yale maneno aliyoyasema kwa Amiri Mu'minina, kiongozi wa dola Umar ibn al-Khattabi, yana ukweli. Sasa leo na yeye kakutwa na neno hili. Angalia, kamanda wa jeshi ni wewe, watu wamefunga, Waislamu wanakufa, unaojua ukali wa njaa waliokuwa nayo kwa sababu ya funga, kiu, lakini ndo tunateketea, hawataki kufungua. Sasa wewe Amiri Mu'minina wasemaje? Ndo kamanda wa jeshi. Fawaqafa Abu Musa al-Ash'ari, kamanda wa jeshi Abu Musa al-Ash'ari akasimama, wanada fil jaish, na akanadi katika lile jeshi lake akisema, ya ma'shara almuslimin, enyi jopo la Waislamu, azamtu ala kulli saimin an yuftira au yakufa anil qital, nimeapa jua kila Muislamu aliyefunga afungue, kama hataki aachane na vita, asipigane pamoja nasi. Sasa Amiri Mu'minina imemtoka kauli hii baada ya kushauriwa na Arabiu ibn Ziyadi al-Harithi, ili watu wafungue wale wanywe, wawe na nguvu ya kupambana. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu anapenda kuona ruhusa yake inatekelezeka pale ambapo kuna haja ya kutekeleza. Hakuna udarueshi wa kujilazimisha tu hivyo. Hey, kuna dharura za kufungua. Tena funga ya Ramadhani, nasi ya Qur'ani imeeleza, maelezo ni mengi na wakati ni mchache na kisa ni kirefu, lakini Abu Musa al-Ash'ari alitumia fursa ile aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwa kutakwa watu wafungue wakiwa katika ruhusa kama hizo zinawaruhusu. Kwa hivyo baada ya kutoka kauli hiyo, Abu Musa akaanza mwenyewe, washariba min ibriqin kana ma'ahu, akanywa kupitia katika birika ambalo alikuwa nalo, liyashraba nnasu bishurbihi, ili watu wengine nao wanywe, kwa sababu kiongozi wa jeshi kamanda ameshakunywa. Falamma samia almuhajiru maqalatahu, zama aliposikia muhajir ambaye ni kaka yake Rabii maneno ya Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari kwamba watu wanywe wafungue, Kama mtu hataki aachane na vita. Aliposikia maneno hayo Muhajir ambaye tayari alishajitoa muhanga kwa ajili ya kupambana kufa na kupona, basi jaraa juratan min almai wa qala, akanywa na yeye mnywa mmoja katika yale maji, alafu akasema hivi: wallahi ma sharibtuha min atashin, na muapa Mwenyezi Mungu sijanywa maji haya kwa sababu ya kiu, walakini abrartu azmata amiri, lakini mimi nimetii, nimetekeleza, nimeipitisha amri ya kiongozi wangu. Kwa hilo tu ndio limepelekea mimi ninywe. Je, leo wangapi tunawakhalifu viongozi wetu? Taatul amiri iko wapi leo? Haipo. Na kama ipo ya ile ya janja janja, kwamba asinione kwamba mimi ni mkaidi hivyo. Lakini huyu jamaa anakwambia mimi kilichonifanya ninywe ya maji sio kiu, nimetekeleza amri ya kiongozi tu, kwa sababu tuko kwenye jambo zito. Tuchukue mfano huu, namna ya kuwatii viongozi. Kiongozi akikuelekeza labda katika jambo la maasi, Mtume anatuambia la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, haifai kabisa kumtii kiumbe katika jambo la kumuasi Mwenyezi Mungu. Maanake kuna mijamaa mingine nayo haielewagi, mke wangu leo tutoke na mini sketi ili watu wakuone. Watu wakuone vipi? Unatakiwa umuone wewe mwenyewe. Sasa toa kama hii, wewe mwana mama kausha, kataa. Yaani utoke uchi. Ukiuliza mume kasema, haifai kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi nani? Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la kumtii Mwenyezi Mungu, jambo la kutekeleza taa ya Allah, amiri anatakiwa atiiwe. Siku moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilitoa kundi likafanya da'wa huko. Lile kundi akawapa amiri wao, akawaambia jamani, mtiini amiri katika hali yoyote, mtiini amiri katika hali yoyote. Wakaenda wakafika sehemu wakapiga kambi usiku, wakawasha moto. Amiri akaambia haya, moja moja aanze kuingia motoni. Nyinyi hamjasikia Mtume akasema kiongozi atiiwe? Haya, moja moja aanze kuingia wapi? Motoni. Wewe na mimi ungekuwaje? Jamaa wakagoma, tuingie jahannam kabla. Hatuwezi kuingia. Habari zikamfikia Mtume waliporudi, amiri bwana alikurunda akatuambia tuingie katika moto, aliwasha moto tuingie. Akasema mimi sawa sawa, yaani mkiingia basi maisha yenu yangekuwa jahannam. Sasa ujiingize mwenyewe jahannam, uwe kama baniani. Kwa hiyo yale yanayotakiwa kutiiwa kiongozi yenye maslahi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Kwa hiyo huyu bwana Muhajir akamtii kiongozi kwa sababu wana jambo kubwa na ruhusa ipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufungua. Basi thumma, baada ya hapo sasa ya kusema maneno haya, mimi nimelifanya hili kwa sababu ya kutekeleza amri na kumtii kiongozi. Thumma mtashata hushamahu, kisha akachomoa panga lake, watafika yashuku bihi, na akawa anapasua pasua kwa panga hilo swafu za washirikina, wayujannilu rijala, na anawaangusha wanaume wa kishirikina, piga mapanga anawaua, ghaira wajilin wala hayamin, pasina hofu yoyote. Kaingia katikati ya kundi la maadui, anachana chana swafu zao, anawaangusha, anawaua. Falamma awghala fi jaishi al-aada, zama alipoingia sasa katikati ya lile kundi la maadui, atbaqu alayhi min kulli janibi, walimbananisha kila upande, yani walimzunguka wakamweka kati. Wataawaratuhu suyufuhum min amamihi wa min khalfihi, manake na wakamtandika na mapanga yao Kulia, kushoto, nyuma, mbele, walimshambulia hata kharra saria, mpaka akadondoka Muhajir hali ya kuwa amefariki dunia. Muhajir huyu, uzuri wa jihadi, ukirudi salama una ngawira, lakini ukifa una shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo Muhajir akafia vitani. Baada ya kufa Muhajir, thumma, kisha wale maadui wale ihtazu rasahu, walikikata kichwa chake, wanasabuhu ala shurfati mutallatin ala sahati alqital, wakakiweka katika sehemu ya kutokezea tu katika ule uwanja wa vita, wakakiweka kuwatisha watu kwamba huyu jasiri wenu, shujaa wenu tushamkata kichwa, sogeni na nyie. Basi fanadhara ilaihi Rabiu, Rabiu akakiona kile kichwa cha ndugu yake kimekatwa, waqala, na akasema, tuba laka wa husnu maabi, kheri iliyoje kwako, wema ulioje kwako, kufanikiwa kulioje kwako na marejeo mazuri, umekufa shahidi ndugu yangu. Lakini akasema, wallahi, na apa Mwenyezi Mungu, la antaqimanna laka wa liqatla almuslimina insha Allah, nitalipiza kisasi kwako na kwa waliouawa Waislamu wengine nitalipiza kisasi. Kwa maana kwanza akampongeza ndugu yake kufa shahidi, lakini akasema lazima nitapambana mapambano ya kufa na kupona kwa ajili ya kulipiza kisasi chako ndugu yangu na ndugu zetu wengine Waislamu waliotangulia. Hapa Abu Musa aliposikia maneno haya na alipomuona huyu Rabii, jazba aliyokuwa nayo, yale yaliyomfika kutokana na ile jazba ya ndugu yake kuuawa na yale yaliyopo ndani ya moyo wake yaliyojificha katika moyo wake kwamba lazima na yeye ashambulie mpaka hakikishe amewamaliza wale makufari maadui wa Mwenyezi Mungu. Takhalla lahu qiyada aljaishi, akamwachia ukamanda wa jeshi. Akamwambia Rabii, punguza jazba, wewe ndo kamanda wa jeshi kuanzia sasa, na kuachia jeshi hili, mimi nachukua kundi lingine, tunakwenda sehemu nyingine kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Abu Musa al-Ash'ari yeye akaenda katika ardhi ya Sus, takuja kuieleza katika aljuma itakayofuata insha Allahu taala wa idha hayana Allah. Kisa hichi nakieleza kwa majaka majaka, lakini kuna nukta nyingi za kusimama, hatukimaliza leo. Ninachotaka tujifunze kupitia visa vya mabwana wakubwa hawa. Sio kila siku unasoma tu visa vya watu wa ajabu ajabu. Na kuna watu kwa kununua magazeti, kuna stori humo za watu wa ajabu ajabu wanafuatilia kila kukicha. Lakini kwenda kwa mwalimu kuuliza, jamani, hawa maswahaba tunasikia maisha yao yalikuwa hivi na hivi, hebu tupe darsa. Na maswahaba wengine hujawahi kuwasikia wewe, lakini wapo maswahaba wengi, kila mmoja ana takhasusi yake, kila mmoja ni jasiri na ana mambo yake maalumu yaliyomhusu Mwenyezi Mungu kampa, kama sisi tulivyokuwa tumegawana. Maana humu kuna watu tuko tofauti tofauti na wenye ujuzi tofauti tofauti na imani tofauti tofauti. Wengine imani zao kama kijiko, wakikimbia ndio imwagika, yani maji kwenye kijiko wakikimbia. Lakini wazee hawa sijui tuseme ni bahari, imani yao haiteteleki, haimwagiki, bado ipo tu na majanga yote. Sasa hawa ndio watu wa kuwasoma ili tupate ibra, tupate mazingatio, tupate kuwaiga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe tawfiki katika hilo. Ayuha al-ikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allah biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim min yawmina hadha ila yawm al-mahshar wa ba'd. Fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi rabbikum wa ittiba'i sunnati nabiyyikum.
Waalamu anna taqwa Allahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabika al-alim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa an baqi sahabati Rasulillah ajma'in والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكش أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل أمورنا بيدك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات.